Adhimisha siku ya watu wasio na uwezo wa kusikia, Amina Hassan, mama mwenye umri wa miaka 52 mjini Bungoma, ni mfano hai kutambuliwa katika siku hii. Licha ya kuwa na ulemavu huo, amejizatiti na hujishughulisha na biashara ili kukimu mahitaji ya wanawe. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alitangamana naye na kuangazia masaibu anayopitia.
Katikati mwa mji wa Bungoma kwenye barabara kuu ya Bungoma Mumias, kati ya maduka ya wafanyabiashara hapa, moja la duka ni la Amina Hassan, mama wa watoto wawili. Hapa utamkuta akiwa amefungua duka lake la kuuza mavazi. Pasipo na ufahamu iwapo unaulizia chochote, utafikiri hakutilii manani. Hassan hutegemea mkalimani kufanikisha uuzaji na ununuzi.
Ukitaka suti nzuri, hiyo rangi ya grey, upatie baba suti yako, suti nzuri, unampea kama oda, anakuletea kutoka Nairobi.
Kando na msaidizi wa ukalimani, Hassan alibahatika kuelimika. Wakati mwingine akiwa peke yake hutumia kuandika ili kufanya mawasiliano. Na licha ya juhudi hizi za kujikimu kimaisha, anaeleza kuwa watu walio na changamoto za kimaumbile hupitia masaibu si haba, si za kifamilia, si katika utafutaji wa ajira, si katika huduma za afya, taja huduma zote za umma.
When you go to hospital, when you go to the lab, you are being written something. Maybe in 30 minutes you can wait, but instead maybe the doctor has already called you the name. Because I'm a deaf person, I can't hear, I can stay there over maybe 2 hours, 3 hours. Maybe they can think this just a normal person is ignoring. How can I get my result? I gave you before 2 hours. I've been waiting. It's too long.
Yeye kama mfanyabiashara amejaribu si mara moja kupata mikopo ya serikali ya kuinua biashara yake bila mafanikio, kwani wanaopeana mikopo hawana imani nao kama wanaweza rejesha.
But when another person, a hearing person comes, applies for the loan, shortly that person gets that money.
Hassan anapendekeza kuwa iwapo serikali itaajiri wakalimani katika afisi za umma kusaidia jamii ya wasiosikia na kuzungumza nchini, itakuwa afueni kwao, kwani wengi hulengwa wanapofika afisi tofauti kutafuta huduma.
We have to have an interpreter in the lab where the doctor is. We need to have an interpreter. In maternity ward, we need to have interpreters everywhere because there's a lot of communication barrier.
Na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka 2024 ikiwa kubadilisha mtazamo, Hassan anaeleza kuwa bado unyanyapaa kwao ungalipo katika jamii.
Many people see deaf people when they apply for job. They say, "I, you deaf, how can we communicate?" In Kenya, everywhere, deaf are like slaves.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.